Kuna wale watu ambao washazoea kushabeba janaza lazima ainue sauti kwa dhikri. Na dhikri kubwa ambayo watu wameizoea katika kubeba janaza, sallu ala nabi, sallu ala Muhammad. Wengine wakwambia ala Muhammad, nini ala Muhammad? Mpaka Mtume alayhi salatu wasalam tunamkosea. Sasa unaposema ala Muhammad, juu ya Muhammad, kitu gani? Ma huwa ala Muhammad? Sallu ala Muhammad, ala Muhammad, ala nabi Muhammad, sallu ala nabi, sallu ala rasul. Ma hadha ikhwan? Min aina ataina bihadha? Tumeyatoa wapi haya? Fi ayi kitabin, fi ayi ilmin, fi ayi marji', fi ayi masdar. Ma kana hadha tariqatu salaf, ma kana hadhihi tariqat as-salaf, kwa ushahidi wa maneno ya Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala. Sasa wale wenye tabia ya ijtiza, kukatakata maneno ya wanazuoni, akachukua kipande akitakacho kingine akakiacha, aja akwambia la, dhikri atakiwa si hii. Imam Nawawi asema yustahabu an yakuna mushtaghilan bi dhikrillahi ta'ala, ayasoma maneno yake ya kwanza hapa mbele akaja akayaacha, ile hali anavyotakiwa an yajmaa baina aqwali. Ikiwa unatakiwa ufanye jamu baina aqwali ulama, fama baluka bi aqwali alim. Ikiwa watakiwa uunganishe baina ya maneno ya wanazuoni ili usiyagonganishe. La nadribu aqwal alulama ba'dha bi ba'd. Nitakuja kwa hapa siku nyingine mifano ya watu wanaogonganisha maneno ya wanazuoni ba'dha bi ba'd, itakuja wakati wake, leo wakati umekwisha. Lakini mimbabi aula maneno ya mwanachuoni mmoja yule yule uje uyagonganishe, ama uchukue kipande ukitakacho chengine ukitupe mbali. Manake wewe wataka kuambia Waislamu bado waseme swala ala nabii, swala ala nabii, umeyatoa wapi? Si Imam Nawawi amesema yustahabu an yakuna mushtaghilan bi dhikrillah. Nenda mbele, maliza, akmil kalama. Kalamahu yaqul hadi salaf rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an as-sukut ma'a al-janaza fala yurfa'u sawtun biqira'ah wala bidhikrin wala bighairi dhalik. Hayo umepeleka wapi? Limadha takhtar ma tasha wa tad'a ma tasha? Ma hadha? La yuf'al hadha illa bihawa fi nafs. Haya hayafanyi isipokuwa na mtu mwenye hawa ya nafsi. Ana jambo ambalo katika hawa ya nafsi yake ataka kulipitisha, ataka kuambia Waislamu jamani, tuendeleeni kufanya vile vile, haya maneno tusiyasikilize. Sasa anachanganyikiwa, vipi Imam Nawawi ameyasema haya? Imam Nawawi imam anachuoni mkubwa, inakuwaje? Kaifa hadha? Sasa usisimame hapo, tunaendelea mbele na Imam Nawawi, sikiliza anasemaje. Anamalizia Imam Nawawi anafahamu kwamba hivi sivyo watu wanavyotaka. Watu wanataka kubeba janaza huku wakiinua sauti wanapiga kelele na kudai kwamba analeta dhikri, sallu ala nabi, sallu ala Muhammad, ala Muhammad, sallu ala rasul. Huyo mwenye kusoma sala yeye mwenyewe atamsali. Huwa alqa'il la yusalli ala rasul, sallu ala Muhammad, yeye kimya, awaambia watu msalini mtume, kisha wewe umsali. Lesha anta ma tusalli ala rasul? Hatta law kunta musalliyan ala rasul laysa hadha mawdhi'uhu bi raf'i sawt. Msalie mtume sallallahu alaihi wasallam fi qalbik, msalie mtume alayhi salatu wasalam muharrikan shafataik bin ghairi raf'i sawt, bila ya kuinua sauti. Wala usimwambie mtu sala ala rasul. Hujaambiwa wewe nenda kawaambia watu salu ala rasul. Turidu an tusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, salli alayhi fi qalbik, la tarfa sawtak. Sasa hili linawakera wengi. Wako ambao hawana raha nalo hili, wataka bado majeneza yakibebwa waendelee na salu ala rasul, salu ala Muhammad. Kisha ukija ukisema mbona vipi, angalia mtu ampinga kumswalia mtume. Jamaa mwapinga kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna maneno yanavyobadilishwa kwa talbis na tadlis. Lesh tudallis ala nas? Kwa nini unawafanyia watu tadlis? Nani aliyekwambia la tusalli ala rasul? Ma qila lak, hujaambiwa usimsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Fungua masikio yako utoe watu, uache kufanya tadlis watu, waambie watu ukweli. Anna salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam mashru'a, dhikrullah azza wa jalla mashru', hii yote inafaa, jaiz, bal huwa mashru', lakin kaif? Mushkila ikhwan fi tariqa kaifa yusalla ala nabii. Yusalla ala nabii min ghairi raf'i sawt.